Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Aprili mwezi wa 4 tarehe 20 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi leo tunafungua kurasa kama kawaida na gazeti letu la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele inatujuza kwamba hiyo Yanga mpya Kisinda akiringa Mkenya anatua huyo Kisinda akiringa. Okay. Wakara Samatta ni dili kubwa England. Okay. Edo ni vigumu kumlaumu Gadiel kwa kusajiliwa Msimbazi. Okay. Na ghafla tu Masudi Djuma aibuka Yanga, nyota Simba atukuza ile mechi iko hivi. Okay, nyota Simba hiyo misimu 12, msimu huu ni wa 12 kwa Boko kucheza ligi kuu bara. Zahel naye achomoa Boko. Aha, amchomoa Boko Zahel. Okay, gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma inatujuza kwamba funga 627 hizo mabao hayo, kazi ipo. Bucks anadai Ronaldo kaachwa mbali sana na Messi. Bex huyo adai hivyo. Basi wacha neno gazeti la Mwana Sport, tuende gazeti la Hard News Tanzania Daima, fikra ya kinifu. Okay, siku ya Jumatatu kurasa za mbele natujuza kwamba barakoa kila kona, taasisi mashirika kutohudumia wasiovaa, wagonjwa wa korona wafika 170, wengine afya zao zaimarika. Msaada wa Rostam watu wa Muhimbili. Okay, serikali yaeleza aina ya barakoa zinazotakiwa kuvaliwa na wananchi. DC Kasesela ataka wasafiri toka Dar es Salaam watengwe. Okay, mvutano mkali DED madiwani. Okay, polisi wazidi kukuahidi amri za afya. Aha, okay. Na gazeti la Mtanzania upande wa nyuma anajujuza kwamba Martha wa Tanzania tunyenyekee kwa Mungu. Huyo Martha huyo mwimba gospel. Gadiel, wachezaji Simba tuna deni kubwa. Okay, naam, Gadiel huyo. Gazeti la Nipashe kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba wenye viti mbaroni, madai kugeuza karantini biashara, wanaoingia Muhimbili sasa kupuliziwa dawa. Mbunge Chadema apendekeza mambo 7 kukabiliana na ugonjwa huo. Na taifa zaidi utapata katika ukurasa wa pili. Wagonjwa 23 wapya wa corona wagundulika Zanzibar. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Rage akunwa na uwekezaji Yanga, asema mfumo wa watani wao ni mzuri kuliko wa Simba, huku akisifu katiba ya. Okay. Naam. Twende gazeti la Majira. Majira leo kurasa za mbele kabisa tunajuza kwamba siku 3 za maombi corona za tikisa nchi. Askofu washauri serikali kutenga bajeti ya dharura ya upimaji ugonjwa huo kila nyumba, wasisitiza wananchi kufuata miongozo. Okay, wagonjwa 23 wapya wa corona wapatikana Zanzibar. Na gazeti la Majira upande wa michezo inatujuza kwamba Waikipe hana mpango kuondoka Yanga, ahidi makubwa kwa mashabiki. Na okay, twende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele inatujuza kwamba kivuko cha sombwa na maji, mawasiliano vijiji 10 ya katika. Okay, wapi hapo Zamandano napata taarifa zaidi. Da ya ti amri ya udhibiti wa corona, ba kumbi za starehe za pwaya. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo upande wa michezo hapa inajuza kwamba Chama ataja bao lake bora. Okay, Ndauka abadili dini na kufunga ndoa. Okay, napendeza. Beckham Messi ni zaidi ya Ronaldo. Okay, email kuja na mbinu mpya. Okay, na gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba vita vya corona sasa kwa barakoa kuanzia leo, da marufuku kupanda daradara bila kuivaa, wananchi walalamika upatikanaji na bei.
Aha, okay. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma nasema kwamba Sven atambia mastaa hawa. Okay, makipa sita bora wanaosota benchi ligi kuu. Aha, Dura Mbabe amfunika Mwakinyo kimataifa. Okay, gazeti la Uhuru leo kurasa za mbele natujuza kwamba kishindo siku tatu za maombi ya kitaifa dhidi ya virusi vya corona. Waziri Ummy huyo na mdada sasa ni mwendo wa barakoa tu. Habari picha yapo tunapotakiwa tujifunge. Na gazeti la Uhuru upande wa michezo natujuza kwamba Mkwasa akili wana rekodi mbaya. Mkwasa huyo. Na tuone gazeti la Rajiji kurasa za mbele hapa iliyojiri kabisa, iliyo hit inatujuza kwamba utaratibu mpya Dar es Salaam, usipovaa maski leo unakamatwa. Ni agizo jipya alilotangaza RC Makonda. Pia linahusu biashara ya baa, duka mitaani, asisitiza tahadhari ili kuidhibiti corona Dar es Salaam. Okay, wagonjwa wa corona Tanzania wafika 170. Na tukigeuza gazeti la Rajiji upande wa michezo inatujuza kwamba Shungu ajitosa usajili Yanga. Okay, Beckham Messi ni zaidi ya Ronaldo. Taarifa utapata katika ukurasa wa 22. Twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele inatujuza kwamba Heche Matiko watikisa vigogo. Makada 24 wajitosa kuwakabili wenyewe, wafunguka wawakaribisha. Na barakoa kuvaliwa kwa lazima Dar es Salaam. Zitto Bobi Wine washtakiwa Zitto Bobi Wine washtakiwa wa China, washtaki wa China au na mara kuuliza. Basi gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kurasa za nyuma inatujuza kwamba Manyika ataja kinachowaponza makipa wazawa. Senzo tunabeba yeyote Bongo. Na bodi ya ligi ya mjibu CO Aba. Okay, bodi ya ligi hiyo. Na ndugu mpenzi Tanzania, mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti niliokuletea siku ya leo, siku ya Blue Monday. Ya Blue Monday iliyotulia kabisa na tulivu, na kutakia usikivu mwema na ufuatiliaji wa vipindi mbalimbali ninavyokuletea hapa Ngosha TV ili kuweza kukujuza yale yanayojiri nje na ndani mwa Tanzania. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.